Yes, Young Africa wako katika mchakato mzito kwelikweli kutafuta ni upi ambaye atavuka mpaka boda. Young Africa ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na status kubwa sana katika kuhakikisha kwamba lazima zivuke mpaka boda. Wameshakwisha kufanya interview na miongoni mwa chombo ambacho maarufu sana Afrika Kusini, lakini pia chombo hicho kimekuwa kikiwafanyiwa interviews baadhi ya viongozi wa duniani kote wa masuala mazima ya mpira. Engineer Hersi amekuwa ndio mfano bora wa kufanya katika chombo hilo. Nikizungumzia chombo hicho special kabisa hapa si chingine bali nakizungumzia Super Sports ambacho kipo kule Ulaya kwa wenzetu. Nikizungumzia Afrika Kusini, by the way, amekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zinafananishwa na Ulaya. By the way, niko na full package ya stories ambayo imetrend na kutake over kwa kweli, kwa sababu habari hii imenifikia hapa studioni ikisemekana wazi kwamba miongoni mwa wachezaji wawili wamekuwa wamejadiliwa leo hii katika CNN ya kule Ulaya. Sasa ili swala limezua gumzo kweli kweli na limekuwa serious. CNN Sports wamezungumza mengi kwa swala zima la Fabrice Ngoma, lakini pia mbali na hapo Rangachivaviro kutokea South Africa. Niko hapa kukupa stories nzito ambayo iko hapa kukuzungumza, lakini pia kuweka mambo sawa kabisa, ili hali ya kwamba shows the way zikae kuwa best kabisa, na niko na kukwambia kwamba lazima tuzungumze mengi, kwa sababu Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100%, kwa sababu tumejikita na habari na sio mbwembwe, bali tunazungumza ukweli na takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuzungumza moja na mbili ambayo imetrendi na tutaweka mambo sawa kabisa, mradi kukupa full package ya stories ambayo imetrendi na imetake over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Nini kazungumza nani, tutakusogezea kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikukumbusha kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni, iwe kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop. Sasa twende kazi. E bwana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa Da Young Africa, mabingwa wa kihistoria msimu uliopita waling'ara sana katika kombe la NBC, na leo hii CNN wamekaa kikao kuzungumza mengi kuhusu lazima la usajili huu ambao umefanyika kule Ulaya. Ulaya sio mchezo kwa kweli, kuthibitisha kusema kwamba na kuna wachezaji wawili ambao ndio usajili zao ambazo zitazua gumzo kwa kweli na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Hapa si nyingi bali nazungumzia Rangachivaviro kutokea kule South Africa, lakini pia mbali na hapo namzungumzia Fabrice Ngoma, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, huyu kutokea kule nchini Kongo, lakini pia amechezea klabu yake ya Al Hilal ya kule nchini Sudan, mwingine amechezea South Africa Marumo Gallants. Wamekuwa na kiwango kikubwa sana, wengi wamekuwa wakisema kwamba sajili hizi zimetake over kweli kweli. Kila mtu amekuwa na stories zake kusikia kile ambacho kimetrend na kimetake over kweli kweli. Niko hapa kumaliza kiu yako popote ulipo duniani. Sasa rasmi CNN wamejadili leo na wamechambua juu ya wachezaji wao na tumepata picha ambayo imetrend na imetake over kweli kweli, kusema kwamba lazima tuzungumze bana, tusikalie chini bali tuzungumze ili mradi wote tupate full package ya stories ambayo imetrend na imetake over like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuzungumziwa mwa wachezaji wao. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa, lakini pia wamekuwa wakifanya vizuri katika timu zao, na hao ndio the first wachezaji ambao wamezungumziwa upande wa CNN Sports ya kule nchini ya kule kwa wenzetu Ulaya. Rasmi kabisa wamezungumziwa na ili swala limetake over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuzungumziwa kwa wachezaji wa CNN Sports. Imethibitisha kwamba wachezaji hao ndio Young Africa wanaowahitaji. Bwana, swala hili limetake over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii na kuthibitisha kwamba CNN yani Yanga wamewasajili wachezaji hao. Mara bwana wachezaji hao wachezaji wawili Fabrice Ngoma, lakini pia mbali na hapo namzungumzia Rangachivaviro, ndio wako mbali, I mean wako katika lada zao, na hili swala limetake over kweli kweli na limechukuliwa be serious na imekuwa ni blessed kabisa kusajili wachezaji kama hao, na wamekuwa na status kubwa sana Afrika na wamekuwa wakifanya vizuri mpaka kujadiliwa katika CNN sio mchezo kweli kweli.
Maoni yako ni yapi shabiki yangu? Na cheka katika upande wa comments, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Rich. Subscribe kwa wingi ujipatie habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Comment, utakuwa mjanja kila siku.